Na ile pia ni mkutano gani tena?
Sasa sijasema nataka live.
TV 2 hours, kwa radio unaongea mpaka vitu
Nyinyi hamuko ni brag wala kwa radio.
Niite si pia niendeko live.
inaisha.
Nyinyi
Nachakho lulala Nyota live nachakho.
Imebula yote. Stand straight. Look at this guy, man. He's supposed to be straight.
Man county chairman.
Mai ungerudi nyuma ya huyu hivi.
Oh.
Simamia hapa sana sana sana. Alafu pia huyu mama anasonga hivi. Wewe ni mrefu, yes, huyu.
Unachanganya Kiswahili.
Mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Bungoma naitwa Titus Ndalu. Siku ya leo nina huzuni ninaposema ya kuwa katika county assembly yetu ya Bungoma vile walivyo nominate MCAs, hatuna mwakilishi katika hiyo assembly. Wakati uliopita kuanzia 2017 hadi 2022 hatujakuwa na mwakilishi. Kwa hivyo mimi nimekuwa na kazi ngumu sana kwa mkataba kupita katika assembly. Kwa hivyo walemavu wamekuwa na shida mingi sana kwa ajili hawajapata manufaa yoyote kutoka kwa county government ya Bungoma kwa ajili ya kuwa hatujakuwa na mwakilishi katika assembly yetu ya Bungoma. Saa hizi nataka kutangaza na niungane na wenzangu kwa yale yote ambayo walioongea ya kuwa 2022 hii assembly kama hakuna mlemavu assembly haitafunguliwa.
Hapo.
Na ninapoongea hivi, tunapotoka hapa vile wenzangu walivyosema, tunapotoka hapa tunaenda kuweka court conjunction. Hakuna mambo ingine. Saa hizi sisi katiba inaeleza kinakaupaka ya kuwa sisi katika kikundi chochote, kazi yoyote ya kuajiriwa, kazi yoyote ya kupigiwa kura, lazima tuwe na asilimia 5. Kwa hivyo si kitu ya kuomba, bali ni katiba inayoongea. Kwa hivyo mimi ninapoongea hivi nasisitisha na kuongeza na kuweka uzito katika katiba yetu ya Kenya ya 2010.
Hapo.
Mbona sisi kama sisi wenye tuko wana Kenya tunajua katiba, sisi ndio tunaunda katiba, mbona tuifunje? Kwa hivyo huwa wanasema walemavu ni wabaya. Walemavu sio wabaya, bali nao ndio wanajua katiba sana ya 2010 ya nchi yetu ya Kenya. Ndiposa watu wanasema ati walemavu wanapenda kelele. Wanapenda kelele kwa ajili haki yao hupuuzwa.
Kwa majina ninaitwa Emily Mulati, nikiwa mwenyekiti wa watu ambao wanaishi na ulemavu katika sub county ya Kanduyi. Leo hii nataka kushutumu kitendo ambayo IEBC na party zimefanya kwa kutonominate kumchagua mlemavu kwenda kwa county assembly ya Bungoma. Imechukua muda hatujakuwa na mwakilishi katika county assembly ya Bungoma. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa party list DAP Kenya gender number 1, nikikuwa na matumaini ya kwamba nitachukuliwa niende kwa county assembly niende kuwakilisha wenzangu. Cha kushangaza, ilifika wakati wa kutoa hiyo nomination list, sikuona jina langu. Tumeshangaa na tunashutumu hiyo kitendo. Na kulingana na hayo, sisi hatutakubali mara hii county assembly members wakuwe sworn in bila mwakilishi wa walemavu katika hiyo nyumba. Sisi tumeumia kwa muda, isiwe ya kwamba mtu ambaye anaenda kuchukuliwa kwa nomination lazima atoe pesa. Sisi walemavu pesa tutatoa wapi? Sisi tumeteseka kwa muda. Sisi tumekuwa protected na Constitution ya 2010. The Constitution is very clear. Article 54 of the Constitution of Kenya inasema ya kwamba mahali popote, whether elected or nominated, government or private sectors, people with disability must be represented. Kwa hivyo leo hii tunasema sisi tunaenda kotini kusimamisha MCAs wasikuwe sworn in mpaka tukuwe na mlemavu katika hiyo nyumba county assembly.
Asante.
Kwa majina naitwa Adrian Sakwa. I'm the chair Disability Empowerment Network Bungoma, na pia mimi ni mwenyekiti wa Disability Ford Kenya League. Na sisi kama watu ambao tunaishi na ulemavu katika kaunti ya Bungoma tunataka kulalamika na kutoa rambirambi zetu kwa vyama Ford Kenya Party na IEBC kwamba hiyo list ya nomination ambayo imekuwa floated na IEBC for the last 10 years katika County Assembly ya Bungoma hatujakuwa na wakilishi ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa hivyo sisi kama wanachama wa Ford Kenya, Ford Kenya ambayo imepata majority seat, Mheshimiwa Party Leader Moses Masika Wetangula ambaye saizi ni speaker wa County wa National Assembly, tunataka kuambia kwamba your county ambayo ni county ya Bungoma, it is unconstitutionally constituted. Na sisi kama watu ambao tunaishi na ulemavu hatutakubali sisi kuendelea kupepa ufala kwa mara tatu saizi kwamba hatuna wakilishi ambao wanawakilisha watu ambao wanaishi na ulemavu. Kesho asubuhi kama walemavu tunaenda kotini kuweka injunction kwamba County Assembly ya Bungoma haitakuwa na first sitting until it is fully constituted.
Hapo.
Being fully constituted inamaanisha kwamba lazima tukue na walemavu wawili ambao wanaenda kuwakilisha walemavu katika bunge, mwanamume na mwanamke. Na IEBC for the third time pia tumekuwa nao mikutano mingi na wakatuhakikishia kwamba this time round they are going to make sure kwamba assemblies zinakuwa fully constituted na zinafuata sheria. Katika nchi yetu ya Kenya, as we are talking, 21 counties hazina watu ambao wanaishi na ulemavu. Wanatuambia kwamba hii katiba, in all elective and appointive position we must have at least 5% of persons with disability ambao wakuwa represented. And we also want to make this signal extension to the formation of county government of Bungoma ambayo saizi Mheshimiwa Gavana anaendelea kutengeneza serikali yake, kwamba in the subsequent appointments ya madirectors, ya mawaziri na machief officers, we demand 5% instant inaenda kwa watu ambao wanaishi na ulemavu.
Yes.
Kama si hivyo, we are not going to accept it. We are moving to court tomorrow morning and we are going to put an injunction in everything that is going to happen in this county.
Yes.